Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee, kwa mapenzi yake leo tumekutana hapa asubuhi wote tukiwa wazima. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote, media zote ambao wamejitokeza hapa asubuhi ya leo. Lakini pia niwape pole kidogo, maana hali ya mvua hii bana sio nzuri. Mfano mdogo tu, jana mida ya saa 8 nilikuwa naelekea studio, tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale, kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki, sasa utelezi, mvua, akadondoka pale, jamaa mmoja kama amevunjika mguu. Alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale akawa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. So mimi nilikuwa naelekea studio, niko na kina Chopa, ikabidi tusimame. Tukampakiza kwenye gari, yule kavunjika kabisa, mguu umevunjika kabisa. Tukampeleka pale hospitali ya hapa panaitwaje pale hospitali pale karibu na Sinza hapa Palestina pale. So tukampeleka pale akapatiwa huduma ya kwanza. Nadhani ya kuchelewa sana, mida ya saa 9 akapelekwa Muhimbili. So ikabidi niamke asubuhi kwenda kulipia gharama za matibabu. Hicho ndio kitufanya kidogo hata kikao chetu kichelewe. So tujitahidi madereva tukiwa tunarudi majumbani tuwe makini sana, hasa katika kipindi cha mvua na utelezi. Sambamba na hilo ni shukuru management nzima ya Sayona Twist kwa kuamsha mapema, kwa sababu mida kama hii ni muda ya kupumzika, lakini nimeacha kupumzika tukasema okay, tuna kitu kikubwa ambacho Watanzania lazima wakijue. Tuko hapa, mimi nashukuru sana. Lakini sambamba na hilo niwashukuru kwa kufikiria na kunichagua kijana wa Kitanzania kwamba Harmonize unaweza kuwa motivation, ukawa motivate watu kuipenda Sayona Twist, ukawa motivate watu kuipenda bidhaa iliyo bora. Kiukweli wasanii ni wengi sana na wengi tunafanya vizuri, lakini mkafikiria Harmonize, kiukweli mimi nimefarijika na imenifanya nione kwamba jitihada zangu na jitihada za Watanzania wanaonisupport zinafikia malengo au zinaanza kuona nuru, mwangaza wa malengo yetu. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatambulisha Watanzania na wote ambao wanatizama sasa hivi rasmi kabisa. Huenda mwingine ndo anawasha TV yake sasa hivi, huenda mwingine ndo anaona hii habari anaanza kusoma sasa hivi, hajui kilichointroduciwa mwanzo. Lakini nichukue nafasi hii kuambia tu kuanzia leo Harmonize ni brand ambassador wa Sayona Twist. Makofi tafadhali, sio kitu kidogo. Sambamba na hilo ningependa kusema kwamba mara nyingi bidhaa nyingi zikiwa zinalonjiwa au zikiwa zinatafutwa brand ambassador, wanamtafuta tu brand ambassador, anaenda kufanya photoshoot. Kama ni embe basi atashikilia embe, picha zitaenda mjini. Lakini kwa Twist imekuwa tofauti kidogo. Waliniita tukakaa mezani, wakatuambia hii ndio chupa yetu mpya, tunataka uje na vision yako wewe, vision yako ipoje? Tunataka kitu ambacho Watanzania au vijana wenzako na watu wazima wanaokusupport watapenda. Hebu wewe njoo na idea. So tukakaa as team, tukaanza kufikiria chupa iweje. Mimi nikatoa suggestion kwamba chupa nyingi za vinywaji zinakuwa kubwa. So unajua ikiwa kubwa bwana, kinywaji ni cha kila mtu, so kuna comfortability fulani unapungua. So nikaja na idea tutengeneze chupa yenye milimita 300 na yenye milimita 400. So hii iko very comfortable, unaweza kuishika, mtoto anaenda shule ukamwekea kwenye begi yake tu na visambusa, mambo yakaendelea mbele. Lakini pia hata ukifika, unajua mimi naonaga watu wengi sana, mtu anaweza kaagiza soda akafungua akanywa ikafika nusu tu afu ikabaki. Sio kitu kibaya, lakini mimi nadhani tunaweza kutengeneza chupa ambayo ni comfortable kama ilivyo hii ya Twist, mtu akanywa na akamaliza mpaka akatamani nyingine. Kwa sababu bana, wanasemaga chakula ni chakula, lakini pia chakula ni uchafu. Umeona? Sasa kwa nini tuufuge uchafu? So chupa ya Twist ni very comfortable, huwezi kunywa ukabakisha, na naamini kabisa ukinywa lazima utaagiza nyingine. Lakini pia kilichonifurahisha zaidi, Twist ni product ya nyumbani Tanzania. Kwa kuwa mimi ni mzalendo na nimepata nafasi ya kipekee, niko hapa mbele kuwakilisha vijana wenzangu wote ambao wananisikiliza kwamba Twist ndio product ya nyumbani, Twist ndio product ya kizalendo.
Ina maana unaponunua Twist moja hivi kwa shilingi 500 ukanywa, tambua kwamba direct umechangia uchumi wa nchi ambao rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kila kukicha anapigana halali usiku wa manane kujitoa kuhakikisha nchi yetu inapata maendeleo, na maendeleo yanasababishwa na wewe. Unaponunua chupa moja ya Twist, basi tambua kwamba umechangia maendeleo, kwa sababu hii ni product ya nyumbani, inatengenezwa hapa hapa nyumbani na wamiliki ni Watanzania na viwanda vipo Tanzania. So ukinunua Twist umechangia maendeleo ya nchi. Kiukweli nimejisikia very proud kwa kuona kwamba nimekuwa part of watakayechukua hii brand ya Twist kuifanya iwe namba moja soda hapa nyumbani Tanzania. Tuseme inawezekana. Kwa sauti ya juu basi, inawezekana.
Inawezekana.
Sambamba na hilo, Twist kiukweli naweza nikasema direct ishakuwa ni familia yangu, na I'm happy to say that ni familia. Yani ukimention Twist basi umemention Konde Gang, Konde Music Worldwide. Twist ni soda ya wanajeshi wote, na hii ni oda kutoka jeshini kwa kuanzia leo tarehe 15 mwezi wa 3, kinywaji ni kimoja tu, Twist, hatunywi soda nyingine. Hii ni oda toka jeshini, na mimi nazungumza hapa ni amiri jeshi mkuu. Ninayo furaha kufanya kazi na timu ambayo of course tuna passion ya kuhakikisha kwamba hii ni brand nzuri, Watanzania lazima waipate, lakini pia hata distributors wetu wako tayari. Yani Twist itakuwa sio kinywaji ambacho unaweza ukafika dukani ukauliza hivi kipo? Hapana. Twist kuanzia leo inakuwa ni lifestyle. Kila chochoro, kila kona, kila mgahawa, kila grocery, kila restaurant lazima ukute Twist pale, na za baridi, za moto. Na uzuri ni kwamba tuko na flavors tofauti tofauti. Kutakuwa na ginger, kuna passion, kuna orange, kuna pineapple. So wewe utakuwa unajichagulia tu kwamba unataka ipi, lakini my favorite ni passion. Mzee, ukionja huu mtambo hautoki, umenasa. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kwa sababu hata unajua zile katika kushuti matangazo, unashuti kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukipiga mahesabu umekunywa ngapi, unajikuta umekunywa hata 50 zinafika. Maana chupa yenyewe ni nyepesi, kwa ukishika hivi tu mzee imeisha, unatoka pembeni unachukua nyingine. Kwa I'm very happy na naamini kabisa distributors wako vizuri kuhakikisha kwamba kila sehemu product yetu inafika. Lakini pia kama alivyozungumza Mheshimiwa MD hapa kwamba ilishiriki katika utengenezaji, kudesign chupa, lakini pia nilivyoambia tu kwamba nataka uwe brand ambassador wa Twist, sikutaka tu kusema kwamba okay niko tayari. Tukaenda kwanza kiwandani nijiridhishe inatengenezwa. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hii ni mikoa ambayo tutaanza nayo, na mimi pamoja na uongozi mzima wa Twist, kiu yetu ni kuhakikisha kwamba tunafika mikoa yote ya Tanzania, ikiwezekana hata nje ya Tanzania, na tuna ndoto Twist brand ya nyumbani kuifanya iwe worldwide. Yani mtu ukiwa Ghana unanunua zako Twist, ukiwa Nigeria unanunua Twist, unakunywa ukiwa South Africa, so tutafika huko. So kwa kwanza tunataka kuhakikisha kwanza Tanzania nzima tunafika, lakini Tanzania hatuwezi tu fanya tu mikoa, hatuwezi kutangaza mikoa yote kwa siku moja. So tutaanza na hiyo mikoa ambayo tumetangaza, then tutafuata mikoa mingine. Kiukweli mimi sijawahi kufika Kigoma na napatamani sana, na mimi itakuwa ni mara yangu ya kwanza. Thank you.
Naitwa Mgola Shomari, natokea Star TV, na ningependa kufahamu kwamba kutoka kwako Harmonize, balozi wa Sayona Twist, vijana wengi wamekuwa wakiaminiwa na makampuni mbalimbali na kupewa ubalozi, lakini mwisho wa siku wanashindwa kulinda ile brand. Labda kwa upande wako wewe utailinda vipi brand yako ya ubalozi ya Sayona Twist, lakini vile vile utazidi kuwasaidia vipi vijana kupitia Sayona Twist kuweza kufikia malengo kama ya kwako au hata kupitiliza?
Asante sana. Kikubwa siwezi nikasema kwamba sitowaangusha Twist, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa sababu mimi ni human being, mimi ni kijana tu, na kuna vitu vingine vinatokea tu automatic, lakini nitajitahidi kwa udi na uvumba kuona najilinda mimi, lakini pia nalinda brand ya Twist, kwa sababu pia naamini uwepo wangu hapa ni uwakilishi wa vijana wote wa Kitanzania, sio tu mimi tu Harmonize. Mimi naamini ni uwakilisha vijana wenzangu wote wa Kitanzania. So nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuona jinsi gani nailinda brand ya Twist, lakini pia najilinda mimi mwenyewe. Na swali lingine umesema kwa vijana,
Kuwasaidia kufikia malengo yao.
Okay, kiukweli sisi vijana kwa vijana tumekuwa mstari wa mbele sana kusaidiana na kuona kiasi gani tunaweza kumove kwa pamoja na kujitafutia riziki. So siwezi kuahidi chochote kwa sasa hivi, lakini mimi naamini msaada mkubwa ni wawe tu inspired. Wakishakuwa inspired watafanya kazi kwa bidii, waone kama Harmonize alianza akiwa hana chochote, leo yuko brand ambassador wa Sayona Twist. Basi hata wewe ambao uko mtaani uamini everything is possible na uongeze jitihada sana. Kama unacheza mpira basi cheza mpira kwa bidii, kama mwimbaji basi imba sana, kama unasoma basi soma sana. So kwa sasa hivi kitu pekee ambacho naweza nikasema naweza nikawasaidia ni wawe tu inspired, waone kabisa kwamba Harmonize kama alianza hapa, basi hata sisi tunaweza tukaanzia hapo pia tukafika malengo yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Smolda, natokea Bingo Online. Mimi nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza, ukiwa kama brand ambassador, umejipangaje kurudisha katika kwa jamii, yani wewe mwenyewe na management yako ya Sayona Twist mmejipangaje kurudisha katika jamii? Swali la pili ilikuwa umezungumzia issue ya kuzunguka mikoani ukiwashirikisha wasanii tofauti tofauti. Tunajua kwamba wasanii wengine wapo na uambassador katika vinywaji vingine. Je, inakuwa ni rahisi kwao kuingia kufanya kazi na wewe ambassador ambaye utazunguka mikoani? Na je, milango ipo wazi kwa wasanii wengine kuwa ambassador wa Sayona Twist? Na kuna swali moja hapa la mwisho, wanasema kwamba mkataba wako ambao umeingia na Sayona Twist ni wa muda gani?
Oh. Okay, asante sana. Nianze kujibu la pili. Kiukweli tour ya Sayona Twist itaenda takriban Tanzania nzima, na my wish ni kuona kwamba wasanii wote Tanzania hata wamekuwa ni brand ambassador wa Twist. Natamani iwe hivyo, na natamani kuona wasanii wote wa Tanzania wanashiriki katika tamasha hili ambalo tutaenda kuwa number one la kuwafanya watu waburudike wakiimba muziki wakijipoza na Twist. So nilikuwa natamani hivyo, lakini sasa inategemea na mikataba. Kama mtu ni ambassador wa kinywaji kingine, hatuwezi kujua terms zake, makubaliano yake na kinywaji kingine yamekuwaje. Lakini mimi as brand ambassador wa Twist na uongozi mzima wa Twist pamoja na uongozi wangu Konde Music Worldwide, tunatamani kila mtu awepo on board, kwa sababu naamini inaenda kuleta picha tofauti kabisa. Lakini pia swala langu la mkataba na Twist, hiyo ni siri bro. Hiyo ni siri yetu. Lakini swali lako la kwanza unasema kwamba tumejipangaje kurudisha katika jamii. Kiukweli tuna focus kwanza Twist kiwe kinywaji cha Watanzania wote. Yaani popote utakapoenda, chocho, grocery, bar, kila ukienda kinywaji cha kwanza ukitaka nataka soda, unauliza unataka soda gani? Twist. Unataka hivyo. So nadhani tukishafikia hapo, giving back to community ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata before that mimi nimekuwa ni mtu ambaye anafanya sana, lakini pia hata kampuni ya Twist wamekuwa wakifanya mara kwa mara. So sasa hivi itakuwa tu ni more, so tutegemee pia nayo hiyo itakuwepo.
Anaitwa Ali, natoka Bongo 5. Mimi na kwanza kabla ya kuuliza swali langu, kupongeza sana mwaka 2019 ni mwaka ambao nahisi hata kwenye diary yako umeuandika kabisa katika historia ya career yako. Kwa hiyo hongera pia kwa mafanikio ambayo umeyafanya na matukio makubwa ambayo umefanya kwa mwaka 2019 zikiwemo show na nini. Swali langu moja moja vitu ambavyo tumefanya 2019, tulilaunch mgahawa. Yeah, tulilaunch, yeah, Konde Boy mgahawa, na katika ahadi za kazi zetu tuli promise kwamba kwa wananchi na mashabiki wa Harmonize, hata wale ambao sio mashabiki wa Harmonize, kwamba kila Jumapili tutakuwa tunagawa chakula na nini.
Konde Boy Mgahawa.
Hivyo ndio ilikuwa ni announcement ya mwisho kabla vingine, lakini mwisho wa siku tulifanya Jumapili moja, ilikuwa ni kila Jumapili, Jumapili moja, lakini hatukurudia tena. Na hatujapata taarifa mgahawa ni changamoto gani ambazo umekutana nazo, kwa sababu nahisi Watanzania wanataka kujua imefikia wapi hii mgahawa, imekufa ghafla mzee, alafu hakuna taarifa yake.
Asante sana, swali zuri sana, nashukuru sana. Kutoka Bongo 5 eh? Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba Konde Boy Mgahawa ni product au ni mpango ambao uliandaliwa inspired by mimi kabisa Harmonize, lakini pia nikashirikisha uongozi wangu wa Konde Music Worldwide. So kwa pamoja tuka agree kwamba kila ikifika Jumapili lazima tuwafikie Watanzania wachache kuwafariji, kwa sababu tunajua kabisa kwa uwezo wetu mdogo hatuwezi kuilisha Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima. So lazima Tuwafikie wale wachache ambao wenye bahati basi tuwafariji, kwa sababu mimi nakumbukaga ikifika Jumapili enzi zangu wakati niko mtaani sijawa Harmonize, nilikuwa nawaza kwa sababu unajua ikifika Jumapili watu wanaendaga maeneo kama Coco na maeneo mengine, wanakuja pa White Sand kuogelea na maeneo mengine ya kistarehe, lakini mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa na kazi zangu tu nyumbani au naendelea na mishe zangu. So nikasema kwamba okay, na mimi kabisa Jumapili ni siku ya weekend, watu wanaenjoy, lakini kuna Watanzania wengine hawapati hiyo nafasi ya kwenda kuenjoy kutokana na riski au na mazingira yao ya maisha. So tukakubaliana kwa pamoja kwamba ikifika kila Jumapili basi tuwe na huo mpango wa kugawa at least chakula. So tukaanza na gari moja, lakini wakati tunaanza na lile gari tukafanya kama wiki 4 au 5. Nadhani tu mheshimiwa ndugu mwandishi hapo kufuatilia kidogo kulikuwa ni kugumu, na nadhani ile ya kwanza uliona zaidi kwa sababu tulifanya press conference tukatangaza kwamba Konde Boy Mgahawa leo inaanza. So zingine ambazo zilikuwa zinaendelea ulikuwa uzioni, kwa sababu lengo letu sio kuwatangazia watu kwamba bana leo tunagawa chakula, haikuwa hiyo lengo letu. So mara ya kwanza ilikuwa lazima tufanye hivyo ili watu wakiona gari la Konde Boy Mgahawa wasishangae ni nini. Ndio maana tukafanya press conference, lakini siku zingine au wiki zingine zote zilizoendelea hazikuwa zina matangazo. Lakini nadhani nikasema kwamba kama mwezi hapa nyuma tulisimamisha kwa sababu Twist walituambia kwamba tunataka kuwa part of it, na wakasema kwamba gari moja tu halitoshi, tunatamani kile ikifika Jumapili kuwe na gari at least tatu, nyingine inaenda Temeke, nyingine inaenda Ilala, nyingine Kinondoni, watu wanapata riski. Kwa hiyo soon as possible, as long as kwamba tusha announce na tusha sign mapepa, basi Konde Boy Mgahawa itaendelea kuwepo mtaani, lakini kwa tu makini tutakuwa tunatangaza kila siku. So mwambie na watu wengine pia tutakuwa tunatangaza, kwa sababu ile mwanzo tutangaza ili kila mtu aweze kujua. So Konde Boy Mgahawa ipo na gari bahati nzuri zimeongezeka, zitakuwa tatu ambazo zitakuwa natembea maeneo tofauti tofauti, lakini pia zitakwenda mikoani pia, zitaishia Dar es Salaam. Asante sana.
Okay, naitwa Muba, natokea TVE. Kuelekea Sayona Twist Tour, Harmonize tumezoea kuona ukifanya shows kubwa kwenye stage, mara unakuja na gari, mara unashuka kwenye helicopter. Labda katika Sayona Twist Tour itakuwa vipi, katika ukubwa gani?
Kiukweli mimi mwenyewe niko excited sana kwa sababu nakumbuka show yangu ya mwisho nilofanya mwaka mpya nilipata jina, niliitwa Spider-Man. Sasa sijui show zinazofuata nitapewa majina gani, lakini trust me, hii tour ambayo itaendelea itawaenea Watanzania wote kuwahimiza kunywa Twist, kwa sababu pia licha ya kuburudisha inaongeza afya pia Natania. So more shows, na kiukweli tuhakikisha kwamba kila mkoa ambao tunaenda tunafanya balaa ambalo litabaki katika vichwa vya watu, sio tu kuperform na kuondoka, ni kufanya balaa ambalo litafanya liwe katika memory za watu. Kama hivyo ndugu mwandishi, mpaka leo hayo matukio yapo kichwani na unaniuliza, hicho ndio kitu ambacho tunakihitaji. Tunataka kuacha legacy, kwa sababu sio kwenda tunakoperform. Mimi mwenyewe nimeperform sana hivyo, unapanda tu kwenye stage una perform, unaruka, watu wanafurahi. Sio kitu kibaya, lakini sio kitu kibaya, msinielewe vibaya, ni kitu kizuri. Hata mimi pia nafanyaga hivyo, lakini at the time tunahitaji kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo vitawafanya watu wengine pia wasimulie, kwa sababu kama kujaza kwenye venues tushajaza sana, lakini ukifanya kitu tofauti kidogo kinafanya mtu a concentrate. Kwa sababu nakumbuka hata juzi nilikuwa niko Nigeria wakati nafanya na recording ya Afro East, nikutana na Yemi Alade, swali lake la kwanza niuliza kwamba hivi ile kamba haukuumia sehemu za siri? Aliuliza hivyo. Nikamwambia no, no, hapana. So naona kabisa kwamba kuna vitu unaweza kuvifanya extra vikamfanya mtu asimulie au kikae kichwani, iwe anakumbuka na akikutana naye atamani kukuuliza. Yeah.
Memorable.
Mimi naitwa Peter natoka Mwananchi.
Dakika 5 tayari.
Nina swali kwa MD. Nina swali kwa MD. MD, Sayona ilikuwepo, Twist ilikuwepo, ikafanya vizuri, baadaye ikaondoka mtaani. Tatizo lilikuwa nini? Lakini pili, mkakati gani sasa mmeupanga kuhakikisha tena kwamba inarudi vizuri sokoni na mambo yanaendelea?